Wewe uliingia kwenye mgogoro na serikali kwa maana ya utawala wa awamu ya tano kama ulivyosema, mpaka ukaondolewa madarakani. Lakini watu wanao wenye mawazo kinzani na wewe profesa, baada ya kuwa umeonekana kwamba wewe ni mtu unayesimamia haki bila kujua itakugharimu kiasi gani na bila kujua kwamba utawakwaza wakubwa kiasi gani. Profesa, watu wanasema ulishawahi kuulizwa Ikulu kwamba kuna upotevu wa fedha, wewe ukasema hakuna upotevu wa fedha, lakini ukija huku nje unatuambia kuna matatizo haya. Je, ulikuwa na personal issues na utawala? Kama hukuwa na personal issues na utawala, wakati rais anakuuliza kwamba kuna ubadhirifu umetokea, kama kweli wewe ni mtu wa misimamo kama ambavyo tunakutazama sisi, ulipata kigugumizi gani Profesa Sadi katika jambo hili? Tunahitaji katiba mpya. Watu wengi wamekuwa wakilia kilio hicho, lakini Mzee Asadi, watu wanaopinga uwepo wa katiba mpya wanasema kama katiba hii ya sasa ambayo kwa kiasi kikubwa wewe articulation yako nimekuelewa kwamba kuna mahali ambapo imekuwa ikikanyagwa. Kama katiba ya sasa ambayo tuko nayo imekuwa ikikanyagwa na yenyewe haiwezi kujilinda dhidi ya watawala au dhidi ya watu wanaoikanyaga, unadhani hata katiba mpya tutakayokuwa tunapata itaweza kujilinda? Swali la pili, hapo hapo kwenye katiba, watu wanaojaribu kujenga hoja kwamba nchi hii kwa sasa katiba sio tatizo, tuna matatizo ya maji, tuna matatizo ya umeme, vituo vya afya, kwamba tudili na haya kwanza, alafu baadaye tutakuja kwenye swala la katiba. Profesa Sadi, tunataka utupe shule hapa kwamba umuhimu wa katiba ambayo ni bora, ambayo tukiwa na katiba ambayo ni bora itaturahisishia hata kuyapata hayo maji, kupata huo umeme au kupata vituo vya afya. Otherwise mwana wa kijijini atakwambia wewe unanihadisia habari za katiba wakati hapa kijijini kwetu hatuna maji. So obviously mwananchi wa kawaida ataopti kwamba yule anayesema nitakuletea maji ni sahihi. Sasa je, uhusiano wa katiba na huduma za jamii? Swali la tatu, mimi mtanipa upendeleo kidogo kwa sababu ni mwandishi. Nadhani umesema tuna wabunge hapa. Inakuwaje mbunge anatunga, anapitisha bajeti, anajadili bajeti, anapitisha bajeti, halafu kesho yake mbunge huyu huyu anakwenda mtaani, anakuja anatuambia tunamshukuru rais kwa kutuletea milioni 500 za kituo cha afya. Hapa narudi kwenye ile hoja ya Profesa Sadi kwamba je, bunge tulilo nalo ni bunge kivuli au ni bunge ambalo linaweza kutusimamia sisi wananchi? Na kama ni bunge kivuli, bunge kivuli hili limetokana na wananchi. Maana yake problem inaanzia kwa wananchi, si problem haianzii kwa viongozi. Swali la mwisho nadhani hili litakuwa personal kidogo kwa Profesa Sadi.
Sasa kwa ufupi kabisa, mimi sijawahi kuona nchi yoyote ile yenye katiba ambayo inaweza kujilinda. Hakuna. Ulindaji wa katiba ni kazi ambayo inafanywa kwa sehemu kubwa na mahakama, kwa sehemu kubwa na mahakama. Sasa kama unavyojua, katika serikali kuna mihimili mitatu: dola, bunge na mahakama. Sasa kwa mfumo wa Tanzania utaona kwamba dola na bunge viko karibu sana, viko karibu kwa sababu kama ulivyomsikia yule bwana anasema tunatumia dola ili kushinda uchaguzi, ili kuendelea kubaki madarakani. Kwa hiyo Dola huwa inatumika kuhakikisha kwamba kuna watu wao katika bunge, na kumbuka katika bunge kuna wabunge ambao wanakuwa mawaziri, wanarudi tena katika dola. Kwa hiyo utaona dola na bunge kwa Tanzania ni vitu ambavyo viko karibu sana. Kwa hiyo tamaa yetu ya ulindaji wa katiba lazima ibaki katika mahakama peke yake. Na kwa kweli katika nchi nyingine mahakama ndio mlinzi mkubwa wa katiba. Angalia Marekani, wana ile uhuru wa kubeba silaha, uhuru wa kubeba silaha, wenyewe wanasema the right to bear arms. Kwa hiyo utakuta kule kuna mtu ana rifle 5, shotgun 10, bastola 6 nyumbani kwake, ana safe nyumbani kwake, anaweka vitu, na katiba inamruhusu. Kwa hiyo miaka yote kile ikitokea mauaji ya watu barabarani au mtu kapata kichaa kidogo kabua watu, inakuja jambo la kuzuia watu kuwa na silaha nyumbani, na siku zote wanakwenda mahakamani, mahakama inaamua kwamba hapana, watu waendelee kuwa na silaha zao kwa sababu imo katika katiba yao the right to bear arms, na mlinzi ni mahakama. Sasa hapa kwetu kwa kweli mimi ninachosema ni kwamba tamaa yetu kubwa iwe mahakama, lakini mahakama zetu kweli zinaweza kufanya kazi hiyo? Mimi nafikiri katika ujengaji wa katiba itakuwa mpya wenye kuboresha, lazima tuhakikishe kwamba kwa mfano wale wanaoteuliwa kuwa majaji wawe ni watu makini wenye sifa zinazofaa kuwa majaji, na wapo, na tukishawapata basi wakae, kwa rai yangu mimi, mpaka washindwe kufanya kazi. Marekani nafikiri hakuna retirement. Jaji anaweza kukaa mpaka miaka 80. Clarence Thomas nafikiri yuko kwenye late 80s sasa hivi. Aliteuliwa nafikiri na Clarence Thomas nafikiri before Bill Clinton ndiye alimtoa Clarence Thomas, Mswahili wa kwanza. Bush alikuwa Bush. Na mpaka sasa hivi yupo. Kwa hiyo mimi nafikiri tuige mfano kama ule kwamba akipatikana jaji mzuri basi ujaji akae miaka yake yote. Lakini sasa hivi mimi nasikia sikia tu kuna watu wanaambiwa hakikisha jaji fulani ameresign, na jaji ana resign. Lakini inatokea kwa sababu kuna mtu ambaye hawezi kusimamia misimamo kwamba hapana, mahakama ni muhimili unaojitegemea, tutafanya mambo yetu kama tunavyotaka wenyewe. Na hilo moja. La pili ni uteuzi wa majaji, na hili pia ni jambo la katiba kama alivyosema ndugu yangu hapa, Judicial Services Commission iwe ni commission ambayo ni completely independent, wateue wenyewe, hawa ndio wanafaa kwa majaji na wao wapitishe. Si kazi ya rais kuteua majaji, ni kazi ya Judicial Services Commission. Kishateua jaji anakuwa jaji for life, then unakuwa na independence ya uhakika kabisa katika mahakama. Kwa hiyo utaona vitu kama vile vya kinga dhidi ya sijui rais, spika, jambo lile linarushwa mahakamani na mara moja linapigwa chini, lakini ukiwa na independent judiciary. Kwa hiyo nimesema hilo kwa sababu nafikiri hayo maeneo ya kuboresha mahakama ni maeneo ambayo kwa kweli tungeweza kuingiza katika katiba yetu mpya au ambayo tutaboresha. Sasa hili la kama tatizo ni maji, umeme, nafikiri ndugu yangu amejibu vizuri sana swali hilo, kwa hiyo mimi sitaongeza chochote pale. Mbunge anajadili kupitisha bajeti, halafu umesema rais amefanya, na hili jambo kweli tumeliona miaka hii ya karibuni tu. Wakati wa mzee Nyerere sikuwahi kumsikia akisema atafanya hivi, atafanya hivi, ametoa bilioni 6, ametoa bilioni 10. He never did that. Na nafikiri Rais Mwinyi pia sikumbuki kama alifanya hivyo, na marais wengine sikumbuki kama, lakini imetokea tu hapa katikati kwamba rais anatoa bilioni 10. Anatoa wapi rais bilioni 10? Haya ni mamlaka ya bunge kugawa fedha ya wananchi katika budget. Sasa kwamba kwa sababu tunakaa kimya, bunge linakaa, hakuna tatizo. Kwa hiyo lili jambo linamuingia kichwani yule mtu, na kama hana kinaa anajihisi kwamba ni mtu muhimu sana, nguvu zake zinaongezeka kila siku. Kwa hiyo mwisho tunapata dubwana ambalo linatutisha hata sisi wenyewe. Kwa hiyo ninachoona hapa ni kwamba turudi kule kule kwamba bunge lisimamie mamlaka yake, kwamba kila robo tatu ya mwaka Lipate ripoti ya matumizi. Tumetoa kiasi kadhaa kwa ajili ya hiki na hiki na hiki, zimetumika hizi hapa, hizi hapa. Na niliulizwa maswali, waziri wa fedha, imekuwaje hapa kumetumika hizi za ziada? Toa maelezo. Hana maelezo. Bana, umekaidi maagizo ya bunge, kuanzia sasa hivi wewe sio waziri. Akija waziri mwingine atahakikisha kwamba anakwenda vizuri. Lakini tatizo ni kwamba wale hizi mihimili miwili hii imekuwa kama iko karibu mno. Kwa hiyo bunge haliwezi kufuatilia bajeti ya serikali. Si hivyo tu peke yake, utaona hata secretariat yenyewe. Nakumbuka mimi niliwahi kufanya spreadsheet ya matumizi, na nakumbuka wakati ule mpaka nilifanya presentation, jamani, ilikuwa hivi hivi hivi, angalia hapa tulisema 40%, Kila taasisi imepunguziwa 40%, hawa wamepata 120%. Imekuwaje hawa wamepata 120? Yaani 100 na ziada ya 100 katika mwaka mmoja. Kwa nini wamepata ziada hao na bunge limepitisha 40%? Lakini hakuna mtu aliyefuatilia. Kwa hiyo hata utakapowapa ile taarifa hakuna mwenye ujasiri wa kusema hili jambo nitaliuliza. Kwa hiyo tutarudi kule kule kwamba tupate watu ambao wanaweza kusimamia mambo ya msingi ya nchi hii na kuhakikisha kwamba yanatekelezwa kama yalivyotakiwa tangu mwanzo. Jambo la jingine ambalo limeulizwa ni lile la swali ambalo nilijibu Ikulu, upotevu wa fedha. Sasa kimsingi mimi sina personal issues kabisa katika uamuzi wa chochote kile. Personalities haziingii hata kidogo. Lakini niwaambie tu kwamba mimi mwaka ambao nimeingia chuo kikuu na mwaka ambao nimemaliza chuo kikuu ndio mwaka huo huo yule bwana alikuwa naye ameingia na tumetoka pamoja, na one on one tukifahamiana tu, hakuna tatizo. Na bahati nzuri sana ilitokea nilikuwa katika wanafunzi wazuri sana kule business school. Kwa hiyo mtu yote ambaye alikuwa anaangalia angalia mbao za matangazo, ukiangalia pale kuna A6, ukiuliza jina utasikia kwamba jamaa fulani ndio mwenye A6. Kwa hiyo alikuwa akinijua vizuri sana. Ile ilikuwa siku ya Ijumaa, nakumbuka vizuri, na niliambiwa Alhamis kwamba bana unatakiwa kule Ikulu. Nikasema Ijumaa mimi katika mashughuli shughuli haya nitapata shida, kwa sababu mimi ikifika saa 5 Ijumaa nitaondoka na kwenda msikitini, kwa hiyo shughuli hii itanishinda. Wakasema no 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 no, by saa 5 imekwisha. Kwa hiyo nikatoka nikakaa pale nikasikiliza mazungumzo yale, na yalitokea kama alivyotokea pale. Bana wewe ilikuwaje? Sasa mtakumbuka kwamba tulikuwa tunazungumzia budget execution, utekelezaji wa budget. Na utaona kwamba katika ile ripoti kulikuwa kuna kosekana kwa, sina neno jingine zuri la kusema, reconciliation. Yaani ukiainisha maeneo mawili hayaendi sawa sawa, inakuwa 1.5 trillion haionekani. Sasa fedha hizi zimeibiwa? Jibu lake halisia ni kwamba hapana, fedha hizi hazikuibiwa, isipokuwa fedha hizi hatuna maelezo yake, hatuna maelezo yake. Ukisema zimeibiwa, umefikia conclusion wewe. Nipe reconciliation, unaambie hapa zilikwenda hivi, zilikwenda hivi, zilikwenda hivi. Kwa hiyo hizi zilizotolewa zimetumika kadhaa kadhaa kadhaa, na hapa zote zipo. Lakini ukishindwa kwamba hivyo, maana yake kwamba mimi umeshindwa kuniridhisha kwamba pesa zote zipo hapa. Na ndicho tulichosema kwamba hakuna sentensi yote katika ripoti ambayo inasema fedha zimeibiwa, na hilo nalisema mpaka leo. Sikuwahi kusema kwamba kuna fedha zimeibiwa, isipokuwa tumesema reconciliation haikufanyika sawa sawa, na kimsingi ile ni tatizo kubwa kuliko hata kuibiwa, kwa sababu kama rekodi za hazina haziwezi kureconcile 1.5 trillion, je, tuna hakika kuna fedha nyingine ambazo hatukuweza kuziona? Inawezekana. Kwa hiyo kwangu mimi uwekaji wa hesabu ilikuwa tatizo kubwa zaidi kuliko hata kuibiwa kwa pesa zenyewe. Kwa hiyo ndio ilikuwa jibu letu siku ile. Kwa hiyo nafikiri sifikiri kama kulikuwa na tatizo lolote binafsi kati ya mimi na mtu yote aliuliza swali lile, na kama ninavyosema leo nilijibu swali lile kwa namna ilivyotakiwa kujibiwa siku ile, na ili swali nishawahi kuulizwa kabla, kwa hiyo nimetoa jibu ambalo niliwahi kujibu kabla.
Kuna swali jingine la katiba mpya, katiba mpya au tuboreshe, hili limeshajibiwa vizuri, lakini nafikiri muhimu na wewe ulitoa jibu kwamba elimu ni muhimu sana kwa wananchi ili kujua jukumu lao ni nini katika utengenezaji wa katiba mpya au uboreshaji wa katiba, na hii elimu ni kazi yetu sisi sote kuifanya, rasmi au sio rasmi. Kwa hiyo katika vijiwe vyetu vya kahawa tuzungumze, lakini hata pale ambayo itakuwa rasmi pia tuzungumze vile vile. Nafikiri nimejaribu kujibu maswali mengine ambayo alikuwa hajajua. Nashukuru sana.
Asante Prof.